Sasa vijana wangu, kazi tayari nishaikamilisha. Ng'ombe nafunga kwenye msitu pale Kichangamwata, chini ya mvule, mkenda pale nafunga na mbungo. Jukumu lenu nyie ni kumchukua pale na kumpeleka mjini kwa ajili ya kumuuza. Lakini chonde chonde, kile kifika mwisho vitoyo vyote kupanda bei. Sasa msije kwenda huko mkakutana na walanguzi wakawalalia. Ng'ombe muuzeni kwa bei nzuri.
Sasa huyo ng'ombe ana thamani ya kiasi gani? Kwa sababu wewe ndio ulimuona.
Kwa kuonewa, yani tukamwalalia hapo. Bei ya mwisho shilingi milioni 1.
Je, tukipewa 800,000 tumuuze?
Sawa, tufanye hiyo 8 ndio bei ya mwisho. Harakisha nini?
Haya. Ipo kweli. Sasa hii hapa kazi. Haya, tutakapita naye wapi mpaka tusijaonekana na watu?
Ah, kwanza tumfungue, asema tutakapita naye wapi?
Hawi ng'ombe kamfunguliwa nani hapa? Ah, tuseme kankata? Ah. Au kuna mtu kanigeuzia? Ata subiri. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ukotokako ng'ombe wangu hujamuona?
Ah, mie huko ntokako nakutana na ng'ombe wingi sana, lakini ng'ombe wako mie sijui wa aina gani wala rangi gani.
Ng'ombe wangu mweusi ndume chotara. Ilikuwa ninamfunga pale.
Tuseme kankata,
Hajakata kwa sababu nilipomfunga pa vile vile.
basi kashaibiwa.
Kashaibiwa.
Kashaibiwa he. Tuseme we ugeni na kijiji hichi, kila ifikapo karibu na sikuku au karibu na mwilisho, watu ng'ombe zao huzichukua wakazilaza majumbani mwao. Wewe ichukua ng'ombe wenda ilaza mwituni, sikuwakaribisha wizi huko.
Tuseme kashaibiwa.
Kashaibiwa he.
Basi vya atakaibiwa vingi, maana sababu kubali.
Hebu kubali na wewe ndaibao. Ah, subiri kwanza. Ehe. Hivi.
Baba, hujansikia mtu kusema kwamba kanaokota ng'ombe?
Kuokota ng'ombe vipi kwanza? Maana sijakufahamu.
Mimi ng'ombe wangu kanaibiwa.
Kwani wewe ng'ombe wanchungia wapi?
Namfungia huko bondeni. Pale nilipomfunga nakwenda hayupo na nanzinga mpaka.
Ama kwa kusema kweli, suala la kunsikia mtu kuwa kanaokota ng'ombe mie sijansikia. Lakini haya mambo ya wizi wa ng'ombe hapa kijijini siku hizi yanaenea. Lakini kila aibaye ng'ombe huwa hamuuzi hapa. Enda akimuuza mjini kwa sababu apate mapesa mengi. Sasa we sasa hivi usifanye ajizi. Nenda zako moja kwa moja, aiza Wete au meli tano. Ukifika pale mnadani, basi ng'ombe utamuona.
Sawa. Mema neno nishasikia. Acha nikajiandae na safari ili niende huko.
Kama huna nauli sema nikupe.
Ah, asante. Mimi nauli nitapata.
Ha?
Hebu subiri kwanza, tajiri apiga simu. Hey, halo.
Kake muwapi?
Sisi tukaribia bonde atungama tena hapa. Twapita bonde kwa bonde, maana hatupita barabarani. Na muda si mrefu sisi tukaribia mjini hapa.
Basi hapo hapo mulipo ng'ombe muachilieni.
Wasemaje kake?
Nasema hivi, hapo mulipo ng'ombe muachilieni murudi.
Ah, mbona sijakufahamu? Tumuachie kwamba tumuache tumfunge hapa hapa tulipo au tumchukue tuje naye huko uliko?
Kama hujanifahamu ni hivi, huku tayari hii mchongo ushashitukiziwa. Na ninachowaambia, huko mjini mkena mtakamatwa.
Lakini sisi tushafika mbali hivyo, tukaribia tena hapa.
Mfika mbali vipi? Siye tutatafuta pesa kwa njia nyingine. Huyo ng'ombe mwachilieni. Mkena huko mtakamatwa. Na hiyo mzigo alama mtakuja niangukia mie. Nasema hivyo kama kiongozi wenu.
Jamaa yangu, ili kupoteza ushahidi. Hapa tutafute jani tulingoe, tuifunge na hii kamba. Halafu akija kionekana tuonekana kama kangoa.
Haya.
Haya. Tafuta hilo jani kwanza.